Ndogo ushaona, wapenda amani na zogo ushaona. Kuna wengine wanasubira magumu wanayoyapitia, wengine wanaishi kwa raha, wanadumu kama familia.
Basi ngoja kwanza tulifanye hili jambo, halafu tutatizama fedha gani au kiasi gani utanipa. Tulitizame kwanza, lilete heli yake kwanza.
Niko nakuangalia pange utaanza kuleta mambo yako ya tamaa. Niko nakuangalia tu utasema bei gani na kupima imani.
Hapana.
Kwa hiyo naomba mimi swala hili sio kulisimamia kwenye mahali peke yake.
Ndio.
Ili swala nataka tuende nalo mpaka kwenye ndoa.
Sawa.
Mpaka mambo hayo yatakapoisha na shughuli yetu sisi tumefanyaje? Tumeimaliza. Mimi nimefikiria ila nitakayokupa.
Sawa.
Udugu wangu wewe wangu.
Sawa.
Wewe maiti yangu popote pale ninaichukua nenda kuizika. Mimi nitakugea 200,000 tu.
Hapo hakuna kupata kudogo. Si haba.
Sawa.
Umejitahidi, umefika pazuri.
Basi naomba kwanza usiniangushe.
Basi.
Yaani mimi nakusisitiza mambo ya kuangusha.
Siwezi kukuangusha. Mimi sikuangushi. Mimi nitakufanyia kazi yako vizuri na wewe mwenyewe utanipongeza. Wala hiyo haina shida.
We. Naomba siku ya harusi usimame kama mjomba.
Sana.
Yaani usisimame kama jirani, maana mimi nitakuwa na jicho langu lote mimi na wewe. Ukisimama kama jirani unajua utanivuruga.
Mimi si kama jirani, ninasimama kama mjomba. Na mimi nikisimama pale watu wote wanajua kweli mjomba kaja. Na mwili huu anasema huyu mtu na dada yake. Maana wewe bonge la mama na bonge la baba.
Bonge la baba. Nataka watakapokuja hao wakwe zetu hao, maana tayari tushakuwa wakwe zetu.
Basi sawa.
Wakikanyaga mali hapo na wewe unaanza njoo, mimi kama mjomba naomba nkaja huo wa bibi, nkaja wa babu na wadada wa kusimama mlangoni. Yaani mimi nataka swali wewe ufanye kulizingatia. Mimi mkono tu na shavu kuitikia tu. Sawa kaka, ndio hivyo utakavyopanga wewe. Manake mtoto huyu anaonekana hana baba wala mama, ni yatima. Mimi ndio mama yake na mimi ndio baba yake.
Sawa. Sawa.
Swala hili mimi sitaki kushirikisha ndugu yangu yoyote, ni mimi na watoto wangu na watu wangu wa nguvu.
Basi haina tatizo. Mjini shule wataingia darasani.
Kwa hiyo hapa hamna mtu anaotoka. Tunawasubiri hapa hapa.
Sawa.
Maana unaweza kujua jambo hili la kesho la kesho kutwa. Yaani leo leo jambo hili nataka mimi limalizike, mtoto yule aende kwake, maisha mengine yaendelee.
Tutalimaliza leo hii, wala haina shida.
Basi.
Mimi nipo hapa.
Tuwasubiri, hamna shida.
Tunawasubiri watakapokuja, tunamalizana nao.
Haya.
Cute. Naona anavyokupenda eh? Eh? Ah, mwanangu huyo Samu.
Mama, shikamoo.
Marhaba baba, karibu.
Zizi iko wapi?
Nani Zizi?
Baba, alafu hapa dada yuko hapa tu anacheza na mtoto, afu bibi akaja akamkataza. Sasa hivi dada yupo kule juu.
Zizi!
Kwani Zizi wa nini?
Zizi!
Zizi ana kazi nyingine kapangiwa huko. Huyu hapa ndiye anacheza na watoto. Kwani kuna ubaya gani? Isabela anajua kucheza vizuri sana na watoto. Isabela ndio mwenye uchungu, anajua hata uchungu wa watoto. Sasa Zizi wa nini?
Abe kaka,
Nilikwambiaje kuhusu watoto wangu?
nitakapokuwa popote na wenyewe wawepo hapo hapo na nisiwache hata sekunde moja.
Na umefanyaje wewe?
Kwa hiyo unataka kusema mimi ndio nimekukataza usicheze na watoto? Eh? Mimi nimekuja hapa mtoto ananishtakia kwamba umemuumiza. Sasa unataka nikae tu nikuache tu ukae usidi kumuumiza mtoto? Muulize huyu. Sasa amemuumiza? Eti eh? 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 Kiu.
Baba, wakati dada hajamuumiza mtoto, lakini juzi tu hapo mtoto tu alidondoka akaumia.
Okay.
We cute. Nilipoingia hapa hukusikia kwamba bibi nani Helen ananiambia kwamba bibi dada ameniumiza. Hukusikia wewe?
Helen muongo.
Muongo ndiye kaumia. Nyinyi wote ndio mliologwa nyinyi.
Mama, malezi ya watoto wangu nimemkabidhi Zizi. Labda wewe bibi yao ukiwa peke yako unaweza kuendelea nao, lakini sitaki mtu mwingine.
Huyo mtu mwingine unayesema ni nani?
Ndio ushasema hivyo.
Huyo mtu mwingine unayesema ni nani? Huyo Isabela ndio mtu mwingine? Eh?
Wewe sasa namna gani lakini? Hebu ondoka hapa nawe unajipendekeza pendekeza tu. Eh? Mwachie mwenzio. Mwenzio ndiye anayejua uchungu wa watoto. Wewe unajua nini wewe?
Bibi, naomba nifanye kazi yangu ambayo nimeelekezwa.
Ndiyo ya kupiga deki huko. Kapige deki huko. Nakwambia ondoka. Nani Isabela? Wewe hakikisha unawazoea hawa watoto, sawa? Wewe usijali, haya ndio mambo madogo madogo tu. Huyu Zizi nimekwambia bwana ondoka. Ndio unanitazama bure ndugu yangu. Kwani unajipendekeza bure tu hapo itakiwa Isabela. Na wewe cute, wewe cute wewe. Umekuwa mtoto mbaya. Sikupendi. Ana tutoka. Angalia hayo ni changamoto ndogo ndogo, usijali. Yote yatapoa tu. Nipo. Niko kwa niaba yako, lakini nawe changamka. Usijifanye hivi kama mnyonge mnyonge, sawa? Wewe unashindwa kweli kucheza na macho ya Yasamu? Jamani, mpaka nikufundishe. Jaribu kucheza na macho yake basi apate kugeuza nani roho yake. Sawa? Usikwazike. Sawa? Haya.
Mgosi bwana. Mgosi, mimi niseme tu kwanza asante kwa kuja hapa, nimepaona kwa kweli una kizimba kizuri cha biashara.
Yaani mpenzi wangu semeni, yaani nimefurahi kutoka moyoni kukuona. Na nimepambana. Umeona nilipotoka kule? Yaani kama ni kijana mpumbavu pumbavu asingefikia hapa. Si umeona? Lakini haya yote nilikuwa nimekuandalia mpenzi wangu. Sema ukanichoropoka.
Kwa hiyo usitake kuniambia nimekuja wakati muafaka.
Kabisa. Yaani hapa nataka ukae hapo weka zako nikukusanya zile hela tu.
Mimi huyo? Yaani wateja wanakuja, unawahudumia na kusanya mimi yani.
Yaani mimi sishiki hela mpenzi.
Mama Kizimba.
Nimekumisi wewe mtoto wewe.
Haya bwana, mimi naona nisikucheleweshe, ujue Mgosi nimefanya vizuri kuja kupaona. Mengine yote tutawasiliana. Utakuwa ufanyi kazi wewe hapa.
Hapana mpenzi wangu. Yaani mimi nikikuona roho yangu ina yaani burudani napata mpenzi wangu. Yaani nimemisi hayo macho na hilo tabasamu. Jamani, umenipotea siku nyingi wewe mtoto. Utakuja ukacheki na hiyo aibu, yani unankosha roho wewe.
Bwana Mgosi.
Utakuja kuniua na haya mapenzi.
Basi mimi naomba nikuage.
Jamani, njoo nikukumbatie jamani, siku nyingi sana mpenzi wangu, hata kidogo bado na aibu aibu jamani, hujazoea.
Sokoni hapa.
Jamani. Nimemisi, hamemisi hili kumbato.
Kweli? Basi ushalipata.
Basi haya, nani nimeshukuru kwa kurudiana na wewe mpenzi wangu.
Haya.
Mtoto wewe utakuja kuniua na haya mapenzi. Jamani. Sasa mpenzi wangu nikwambie jambo. Hivyo unajua mimi sikai mbali kabisa na hii hapa hili eneo.
Kweli?
Yaani umeona huu mtaa? Nyumba ya kwanza, ya pili, ya tatu geti jeusi.
Hebu subiri kwanza. Yaani unataka kuniambia nikinyosha hiki barabara nikitoka hapo getini. Sasa nikifika pale nakunja kulia kushoto.
Yaani kulia.
Kulia.
Unahesabu nyumba ya kwanza, ya pili, ya tatu kwa mgosi.
Kwa Mgosi.
Au sasa cha ajabu sasa. Ukiingia kwenye kile kigeti, chumba unakiona kile, huku kushoto kuna kichumba, huku kuna chumba. Alafu mzee mzima anakaa hapo katikati.
Kwa hiyo sipotei yani.
Hupotei.
Yaani unataka kuniambia hata nikiwa mama mjengo pale ndo nimehamia natoka tu kuja kwenye kizimba changu mwenyewe.
Haya, unauliza maswali, unauliza swali, unauliza jibu mpenzi wangu hapo.
Basi acha mimi niende bwana, nisikucheleweshe.
Mtoto anatabasamu huyu. Utakuja kuniua. Haya basi tutaonana semeni wangu.
Haya.
Jamani we. Mungu fundi. Mtoto sio mchezo huyu. Mtoto karejea zamani, sio mchezo.
Hivi wewe, mimi nakueleza mambo yangu, unajua wewe mwenzangu unatunza. Kumbe nikitoka tena ndo unafanya uwanja wa nani wa kuhadisia watu. Sasa wewe umetoka umeenda kueleza wale kila kitu changu nilichokuambia ili nini?
Aisee. Jamani. Yaani yule dada kumbe mtu mbaya kiasi hicho. Hey, sijapata kuona. Mimi nilikuwa namwaminia ni mtu msomi. Kumbe bure kabisa. Yule dada muongo jamani. Yeye ndo aliniita mimi. Kaniita bwana njoo hapo, nimesikia sijui jana huko mtu kapigwa sijui kafanyaje.
Mimi nikamhadisia kiufupi tu. Sasa hayo mengine sijui hata anatoka wapi. Aisie kweli kuna watu na viatu.
Hapo kwenye kuhadisia kiufupi ndio ulimwaga kila kitu, maana wameniambia umewaambia kila kitu, umehadisia kiufupi vipi? Wakati kila kitu nilichokuambia umewaambia. Unakosaga na wewe pa kwenda kusema.
Ndio maana nimekuambia yule dada mimi mwenyewe nashangaa mbona muongo kiasi hicho. Wewe unavyomuona vile yule dada haongei na mtu. Akipita tu ni salamu. Huyo ameenda. Naanzaje mimi kuongea naye? Namuongeleshaje mimi jamani?
Hata mimi hiyo nimelishangaa. Maana ninavyomjua mimi yule yuko serious, haongeagi na mtu yoyote. Na wala sijawahi kumuona hata na mwanaume mimi. Au wewe ushawahi kumuona na mwanaume?
Ndio ujue sasa userious mwingine wa kuweti. Alafu angalia sana. Usikute anataka aanze kukuzoea zoea wewe, amzoee na shemeji ajiweke.
We, unasemaje wewe? Hivi unanijua unanisikia? Mimi namuonaga anapita pita hapa, si na vitomboi, si vinini. Mwanamke mzima sijawahi hata siku moja kumuona hata na mwanaume. Eti akajiweke kwa Dula. Hivi unaniangalia kwa wasiwasi shani? Kwa Dula kabisa nga akajiweke. Nitamtoa reception yote ya mbele. Muogo ataita muhoho. Unanijua unanisikia? Acheze kote, sio kwa mume wangu. We, tena kama unapeleka taarifa na hilo lipeleke. Acheze kote, sio kwa mume wangu. Dula ni mume wangu mimi. Mengine yote mimi hayanihusu. Naomba hilo ukaliweke kwa msisitizo. Utaliongeaje mimi sijui. Lakini mume wangu, atakayegusa mume wangu ndo atanijua mimi kama naitwa nani. Maana labda jina langu vizuri hawalijui.
Sasa mimi napelekaje wakati mimi mtu sipigi naye story?
Wewe cha msingi usiongee chochote kuhusu mimi. Hilo ndo la msingi, kwa sababu hata ukiongea robo ataniletea nusu.
Ndo ninachofanya hicho. Lakini tule mbabaifu anataka kutugombanisha. Tule dada sijui upoje, sijui kasomea nini yule.
Haya.
Karibu.
Wewe kijana unajifanya mwerevu sana kwenye akili yako eh? Yaani nimeona kila kitu kama nifanya hapa.
Ha? Yaani uelevu wangu ni nini?
Unajisaulisha. Wewe uko na mke wangu hapa mpaka unambusu. Huogopi unabusu mke wa mtu?
Mzee, umenifananisha, unaongea mimi mgosi, tata mgosi mwenyewe.
Sikiliza. Macho yangu yanaona vizuri. Sikufananishi. Nimekuona mwenyewe mwanzo mwisho mpaka unazungumza naye, unambusu, unamkumbatia. Hata uoga huna. Angalia.
Ah,
Na kunisikiliza na kuonya. Na kuonya.
taratibu.
Ulipoingia mahali sipo.
Taratibu mzee wangu.
Ulipoingia mahali sipo. Nina uwezo wa kufanya chochote wakati pote mahali pote pale.
Sasa mzee, mbona sikuelewi? Mimi naheshimu sana watu wazima. Sasa naona unataka upandishe hasira. Mke wako yupi ambaye mimi umeona nimembusu, sijui nimemkumbatia, sijui umeona? Ndio maana nikauliza swali, unamfananisha? Maana mimi kutembea na wake za watu ni mwiko toka kijijini kwetu.
Ulikuwa na semeni, unajua na semeni wewe?
Ah, mzee sasa unaanza kuleta upumbavu.
Babu mkubwa.
Nitakuwe.
Wewe.
Mzee, wewe unatafuta kifo.
Nitakuumiza. Nitakuumiza.
Unatafuta kifo.
Mgosi nitakuumiza.
Ha?
Hujui nafasi yangu. Mimi ni kapteni wa jeshi mstaafu. Nitakumaliza, nitakupoteza. Nitakupoteza bosi nakwambia.
Unamzungumzia mke wako yupi? Eh?
Semeni mke wako.
Unamzungumzia Semeni? Demu wangu.
Demu wako, mimi mke wangu niko nao mwezi wa 6 nimemuoa. Mwezi wa 6 ndio kwenye ndoa.
Wewe mzee utakuwa unachanganyikiwa. Mtoto mzuri kama yule aende kwa mtu mzima eti mstaafu, eti kapteni.
Nisikilize.
Wewe tumeona makapteni jia basi. Kapteni Tundaman. Wewe ni kapteni.
Mgosi. Nimekuja kukuonya. Nimekuelekeza kiustaarabu, vinginevyo ukiendelea wakati mwingine na mke wangu, nakwambia hivi, ukiendelea
Taratibu. Nitatumia mwamvuli hapa maana unatoa tena mvua nyingi tu.
na kukata nyonga yako wakati wote ule.
Wewe mzee usinitishe, pumbavu, pumbavu mwenyewe bana.
Mpumbavu. Nimeshakwambia. Babu mkubwa, pimbi mkubwa wewe, kimapunju.
Tusitishane. Walo mzee. Wewe mzee. Halo, huyu mzee amechanganyikiwa eh?
Mcho. Sasa ole wako, endelea na uone.
Umechanganyikiwa.
Wewe uliniambia anapoishi Semeni wamehama.
Mimi wamehama, mimi nilikuwa napajua walipokuwa mwanzo, na mimi nilivyorudi nimekuta hawapo.
Kwa hiyo hujanipeleka kwa sababu unapopajua wewe wamekwisha hama.
Hawapo.
Hivi unajua wewe unenepi kwa sababu ya kupenda kusema uongo?
Ha!
Nenepi. Sawa, lakini mimi sipajui huyo nani alipo. Mimi sipajui, labda kama wewe unanihisi vibaya. Mimi sio muhongo.
Kwa taarifa yako sasa, sehemu ambayo mimi nafanya kazi Deiwaka ndo na mgosi kapanga hapo hapo. Nimekutana na mgosi na ameniambia kila kitu. Anapokaa Semeni ulipompeleka wewe ndipo anapoishi sasa hivi. Na kumbe wewe utakuwa unajua kabisa wewe kwamba bosi wa Semeni ndio mume wake. Kwa hiyo kumbe yule baba amemuoa Semeni, afu unaficha ficha tu unajifanya msiri.
Sasa Tatu, mimi najua ndio, lakini mimi mwenyewe naona mapenzi yao yalikuwa moto moto na mimi nikaona nifiche tu nisiseme.
Unaona matatizo yanamkuta mwenzako?
Sasa Tatu, mimi ningefanyaje wakati mwenyewe alishaniambia? Mimi nisimwambie mtu yeyote.
Usimwambie mtu, mbona mgosi ulimuonyesha? Mgosi yule yeye ni ndugu yake. Umeshindwa hata kumpeleka Bi Haja ambaye ndo anajua hata Semeni akipatwa matatizo atabebwa mzega mzega aletwe hapa.
Sasa mimi nilijua atapata matatizo Tatu.
Ish. Kwa hiyo uwaga unahisi binadamu siku zote wanaishi kwa raha tu. Hawakutani na changamoto zozote zile kwenye maisha.
Sasa mimi mbona sina changamoto naishi? Labda yeye ameataka. Mimi sina shida kabisa, mimi nipo. Kwani umeona mimi sina matatizo na mtu, labda wewe Tatu ndio unatafuta matatizo na mimi. Binadamu anapata matatizo kwa kuyatafuta. Huyo Semeni ameyatafuta, ameyapata, si ndio?
Sawa, chambua mchele. Leo utapika wewe.
Haya nayo ni matatizo sasa Tatu.
Yaani kupika ni matatizo. Ila kula
Kula sio matatizo.
Una shida sana.
Kwa hiyo unaenda kumsaidia?
Hebu niache.
Yo. Haya.
Jamani, yani hata sijategemea kama nitakuta mmeshaanza kazi za jikoni. Ila kwanza poleni. Unajua nini, Hamisa? Yaani wakati natoka huko nimefika hapo nikakutana na rafiki yangu. Basi ninavyokuambia, acha niongeleshe, yani kanichelewesha. Na mimi tena kumwambia nachelewa nimeshindwa yule rafiki yangu. Ndio maana mpaka dakika hii nakuja huku nakuta nyie mmeshaanza kuandaa mambo ya kupika. Poleni.
Asante, wala hata usijali.
Waite, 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 waje wajione. Waite, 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 waje wajione. Dunia ukiipa kisogo yatakupita mengi si kidogo. Jamani, duniani mambo, majumba yameficha mambo. Beki tatu kwa nyumba ndogo ushaona. Wapenda amani na zogo ushaona. Kuna wengine wanasubira magumu wanayoyapitia, wengine wanaishi kwa raha, wanadumu kama familia, wengine magubegube kiasili, chafu za mia mia, ukijiroga uage kusafiri,